Okay, sina budi kuwashukuru kwa watu wote ambao mlikuwa mkinifuatilia sana katika tutorial zangu za FL Studio. Of course mnani inspire sana kuendelea kutoa tutorials, lakini kuna baadhi ya wadau wamekuwa wakinitumia messages namna ya kutengeneza jingle au ile kitu inaitwa producer tag, utambulisho ambao utakufanya ionekane labda beat au ile kazi umeifanya wewe kama producer. Of course wengi mnakuwa mkisikia sana katika mix zangu, katika beats ambazo nazitolea mfano, mnasikia kuna jingle inalia fulani hivi. Sasa unawezaje kutengeneza jingle? Lakini pia nitakuwa mchoyo sana wa shukrani endapo sitotoa shout out kwa mtu mmoja anaitwa Dazneli pamoja na somebody called Miti nafikiri. Okay. Of course ili uweze kuifikia hii jingle au producer tag lazima uwe na wave au sauti ambayo umeirekodi. Sasa mimi kwa mfano nimejaribu kuchukua jina la mtu mmoja wapo hapo, mfuatiliaji mzuri tu ambaye anaitwa Dazneli. Hii hapa nimeitengeneza Dazneli Das Mix. Kwa hiyo nimechagua ile neno Das Mix. Of course sound yangu iko ya kiwaki sana, imerekodiwa na mifoko, lakini lengo kubwa ni kutoa tutorial. Okay? So kama unavyoisikia sauti ya kawaida tu nimerekodi hapa Das Mix. Lakini pia wakati unapotaka kutengeneza jingle au producer tag, it means kumbuka unajaribu kuichukua wave moja kama hii, lakini unatengeneza effects mbalimbali ndani ya hii wave kiasi kwamba utakapoiplay wave nzima hii ita sound tofauti tofauti katika kona kona zake. So iko kitu ndio kinaweza kutengeneza hiyo producer tag. Lakini pia unaweza ukaipiga flat likatajwa tu neno, lakini pia labda ukalibadilisha pitch, ukaliwekea kitu tofauti ambayo ukilisikia ni tofauti na linavyo sound mtu anapolitamka kawaida. Kwa hiyo ndio namna ya kutengeneza jingle. Sasa tunafanyeje kwenye wave kama hii imesema Das Mix? Das Mix. Kwa Das Mix. Kwa mfano kama mimi mawazo yangu yananijia, nataka hii nibadilishe badilishe sauti. Lakini pia kwa haraka haraka imenijia wazo la kuanza na reverb reverse effect. Of course nimekuwa nikifundisha katika tutorials zilizopita. Nilichokifanya mimi nimetengeneza reverse effect ya hili neno la kwanza hapa la da. Das. E does. Kwa reverse effect yake ni hivi. Kwa kitendo cha kuweka tu reverse effect pamoja na vocal yake original hiyo hapo, moja kwa moja tayari imeshanitengenezea jingle. Cha msingi ni kuendelea kuitengeneza zaidi ili niletee jingle nzuri. Mfano isikilize. Das Mix. So kuna kitu inanidai bado kwenye neno lenyewe ili wave yenyewe ya Das Mix. Sitorudia jinsi ya kutengeneza reverse effects. Of course kuna tutorial ipo hapo katika tutorial zangu, angalia nimeonyesha namna ya kutengeneza reverse effect. Isikilize tena. Das Mix. So sasa unawezaje kutengeneza ili iwe jingle nzuri zaidi yenye kupendeza? Kwa utakachokifanya mimi, kitu cha kwanza unaweza ukaichukua tena hii wave hii kwa duplicate. Okay, sorry. Okay. Kwa hiyo unaweza ukaduplicate hapa. Kwa jinsi ya kuduplicate unabonyeza hii alt, unaihold bila kuachia, alafu na click wave yako unaibeba kwenda kwenye audio track nyingine. Kwa hiyo unaiclick, sorry. Unaiclick alt, unaiclick kwanza yenyewe wave yako, alafu unabonyeza alt kwa pamoja, alafu unashusha. Kwa moja kwa moja umeduplicate. Sasa kwa nini duplicate? Nataka nitengeneze variation. Badala ya kukata vocal yangu mimi nitatengeneza variation, nitaduplicate ili kutengeneza utofauti kati ya wave hii na hii hapa. Alafu nitachagua kile kipande ambacho kiko tofauti, nitakichanganya kwenye hii ya juu. Kwa mfano, najua utanielewa vizuri. Nitakuja hapa, nitaichagua hii wave yangu. Baada ya kuichagua nitakuja kwenye audio, nitakuja kwenye plugins, nitakuja kwenye gross beat. Kwa hiyo nitakachofanya nita preview hii gross beat yangu.
Das Mix.
Kwa hiyo nitachagua
Das Mix.
preset ambayo nataka initengenezee. Mfano nataka nichukue hii kitu repeater. Nitachagua preset ya repeater hapa. Alafu nitachagua zaidi preset zitakazofit katika vocal yangu hiyo.
Das Mix. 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 Das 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 Das.
Nitaiprocess na kuja kwenye new version.
Kwa nitakuwa nime create kitu kama hiki.
S S S S S S S S S.
Kwa hiyo baada ya kutengeneza kitu kama hiki nitalinganisha hapa vizuri kabisa. Kwa neno la kwanza kuingia litakuwa a a a. Okay. Hilo neno la kwanza. Kwa mfano kitakuwa hivi.
Das mix. Das mix.
Of course ushanielewa hapo nilikusudia kutengeneza kitu gani. Lakini kuna njia ya kienyeji zaidi za kutengeneza hii bila kutumia gross beat, ni kukatakata ile vocal yako, kuduplicate, kuipanga panga hapa, unapata kitu kama hichi.
Das mix.
Kwa mfano
Da.
unaweza ukairudia tena hii, ukaclick vocal yenyewe, alafu ukabonyeza alt, sorry, ukaclick yenyewe huku unabonyeza alt, alafu unaidrag. Kwa ukiachia inatengeneza, ina duplicate. Unaiclick vocal, damn, alafu unaiachia. Ukiachia ina duplicate kama hivi. Ukiclick, umeona inatengeneza kitu kama hicho.
Da.
Kwa hiyo unaweza kutengeneza kienyeji kama hivi.
Da. Da.
Kwa hiyo njia ziko nyingi, unaweza kutumia ile gross beat au unaweza kutengeneza kienyeji kama hivi, wala hakiharibiki kitu.
Da. Da. Das mix. Da.
Kwa hiyo unaweza kuduplicate tena. Hiyo ni glitch.
Das mix. Das mix. Das mix.
Kwa hiyo unaweza kutengeneza kitu kama hicho, au kwa sababu hii kama imeharibika fulani na gross beat, mimi nitatengeneza kutoka kwenye original yenyewe, nitamke neno does lile. Kwa alt nitaiclick kwanza wave yangu alt, afu nitaachia, nitakuwa nimeduplicate hapo. Kwa ninachokifanya mimi ninaifupisha hii mpaka kwenye neno does, dada, kwenye neno da,
Da. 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 Da.
Okay, nitaiclick tena wave yangu hiyo, naitaka kuduplicate, na click, nashikilia hold, afu naachia tu mouse yangu, nakuwa nimesha duplicate. Okay, I'm sorry, narudia kitu kile kile, lakini katika hali ya kukuonyesha tu njia mbili, ya kienyeji au na ile nyingine ya gross beat. Inawezekana kama huna gross beat utahitaji kutumia njia hii ya kienyeji, it's better. Kwa hiyo nafikiri wengi wetu hawana ile gross beat. Hawana ile gross beat, ndio maana nimeamua tu kutengeneza kawaida kama hivi.
Das mix. Das mix.
Kwa hiyo kama hujatosheka unaweza kurudi tena kuongeza nyingine tena, unaiclick wave yako, alafu una click huku na huku unabonyeza alt, alafu unaachia kwanza mouse, unakuwa tayari usha duplicate hapa, unaifungulia tena.
Das mix. Das mix. Das mix.
Kwa of course unaisikia imeshakaa kwenye njia. Kwa ukifungulia yote kwa pamoja ina sound.
Das mix. Das mix. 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 Das mix.
Kwa hiyo kama hujapendezewa tena unaweza ukaja ukaikata tena sound yako sehemu fulani, labda kwenye mix hapa, alafu ukacheza na pitch, ukaibadilisha itakavyokuwa ina sound baadaye sehemu yote.
Das mix.
Does
Das mix. Das mix.
Nikaamua kuikata tena na hapa, kwa nitachukua kipande hiki Nitakileta kwenye gross beat kama kawa hapa audio. Kama utapenda kutumia gross beat, nitachagua preset, let's say pitch shifter, ita preview. Mfano kama hii, nita process, itaniuliza new version, nitakubali new version. Kwa nikiplay itaje
Das Mix. Das Mix. Das Mix.
Kwa nitachagua labda
Das Mix.
Na hiki kipande pia nitakitia kwenye audio, plugin IL gross beat hiyo, nitachagua preset, let's say shifter, nita preview, tutachagua sehemu nzuri. I'm sorry.
Mix. Mix. Da, da, da.
Kwa ninaweza nikachagua kipande hiki tena peke yake, nitakuja kwenye audio plugins, ninakuja kwenye IL gross beat. Kwa unachagua kipande chochote ulichokikata ili mradi kiweze kusound poa zaidi. Kwa let's say tuchague hii picha, preview. Let's say tujaribu hii process new version. Kituzingua tutaitoa.
Das Mix. Das Mix. Das Mix.
Hiyo sijaipenda, haijakaa poa. Unaitafutia sehemu.
Das Mix. Das Mix.
Of course haina ubaya wote jingo. Kwa hiyo unaweza ukapunguza. Kuna kitu kimoja hapa sijakielewa sana, hiyo imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo hiyo mix imekuwa kubwa, unaweza ukaipunguza kama hivi.
Das Mix.
Alafu pia ukatazi kuweka ile
Das Mix.
Kuweka de-esser.
Das Mix. Das Mix. Das Mix. Das Mix.
Lakini pia plugins za kawaida zinaruhusiwa, sio mbaya. Kwa hiyo unaweza ukaichukua delay yako, ukaweka delay kwenye neno la mwisho la mix. Unaenda kwenye audio process, unachagua kitu hapa. Ukiachana na process, njoo kwenye plugins, njoo kwenye delay, click double delay, alafu preview. Jaribu ku process new version, tusikilize.
Mix. S Mix.
Matokeo sijayapata, of course nimeweka delay ndogo. Kwa hiyo
Das Mix. Das Mix. Das Mix. Das Mix.
Kwa hiyo utakuwa umetengeneza kitu hapa kwa staili hiyo. Kwa hiyo unaweza ukawekea reverb, let's say to add group channel hapa ili tuweze kuinterfere vitu vingi. Tunaipeleka hii audio kwenda kwenye stereo group 1, na hii pia tunaipeleka kwenye group 1. Tunaweka reverb ya kawaida kabisa kama kwenye vocal nyingine unavyoweza kuweka, reverb A,
Das Mix.
Das Mix. Das Mix. Das Mix. Das Mix. Das Mix. Das Mix.
Kwa unaweza ukaweka hivyo, lakini pia unaweza ukawekea delay kidogo.
Das Mix. Das Mix. Das Mix. Das Mix.
Kwa kesi yangu, kwa sababu kuna neno linajirudia pale, kutakuwa na mwingiliano sana wa repeat, kutakuwa na repetition ya reverb ya delay. Okay.
Das Mix.
Kwa of course
Mix.
Ni kuweka reverb, I mean delay katika neno hili labda mix. Nitakuja tena kwenye audio plugins, delay, double delay. Let's say tuchague hili.
Make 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 make
Process, jaribu
mix. Das Mix.
Okay. Ni kitu ambacho unatumia pia muda mwingi kukitengeneza, kwa sababu huwezi kupata matokeo katika
Make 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 make
huwezi kupata matokeo ndani ya dakika moja.
Das Mix. Das Mix.
Okay. Kwa ni kitu ambacho utafanya mara nyingi.
Das Mix. Das Mix.
Kwa vitu vingine kama reverb na kadhalika unaweza ukaviweka wakati unakiweka kwenye biti yako. Unaweza kwa mfano kama mimi ukiona ukitazama mixing zangu pia nakifanyia mixing hadi hiki kidude. Kwa hiyo inategemea, inatofautiana pia na aina ya muziki na mix yako itasikika vipi. Kwa hiyo unaweza usikifanyia mixing ukaenda kukifanyia mixing kule unapomix beat yako. Kwa hiyo pia iko sio kitu kibaya. Kwa hiyo lakini kwa hapa hapa tu vyovyote utakavyoweza kuweka, lakini kazi kubwa ni ile uliyokuwa umeifanya pale mara ya kwanza, kurekebisha kile kidude mpaka kisaundi kiwe na tofauti tofauti katika ile wave yako, kuwa na tofauti tofauti kinavyo sound. Hicho ndicho ninachomaanisha. Okay.
Das Mix. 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 Das Mix.
Okay, unajaribu kusikiliza huku. So unaweza kuendelea tu na mix nyingine kama kawaida. Of course baada ya kutengeneza kitu kama hichi.
Das Mix, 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 mix. Das Mix, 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 mix.
Kwa mix nyingine kama kawaida utaleta kwenye group lako ili, alafu utakuja unaweza kucompress kama kawa. Kwa mfano mimi nitaweka labda dynamics, nitachagua Wave plugin ambayo napenda kuitumia pia, very simple, RVox Stereo. Nita mix kama kawa, ndasikiliza.
Das mix, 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 mix. Das mix, mix, mix. Das mix, mix, mix. Das mix, mix, mix.
Kwa vitu vingine kama reverb vinafuata, unaweka tu. Hii ni mixing ya kawaida ambayo kama unaweza kufanya kwenye mixing ya vocal nyingine. Cha msingi sikiliza vizuri nini unachokifanya. Okay.
Das mix, mix, mix. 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 Das
Before,
mix, mix, mix. Das mix,
kwa after, baada ya kuweka hizi plug zangu unasikia.
Mix, mix, mix. Das mix, mix, mix.
Kwa hiyo unaweza ukaitoa ukaweka de-esser. Of course nilitakiwa nitangulie kuweka de-esser kabla ya reverb. Kwa hiyo unaweza kuweka de-esser yako hapa, kwa sababu kuna hizo SS hizo.
Das mix, mix, mix. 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 Mix, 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 mix.
Kwa kosa langu lilikuwa nimeingiza vocal kwa kuzitaja hiyo mix, nimeitaja sana ile mix. So lakini hivi ndivyo unaweza kutengeneza jingle.
Das mix, mix, mix.
Kwa utaniwekea hapo comment yako kama umeipenda nzuri, kama umeelewa au kama hujaelewa utaniwekea comment ili niweze kujua kama ikiwezekana nirudie somo kama utakuwa hujaelewa. Lakini hope utakuwa umenielewa sana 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 nilichokifundisha. Kwa hiyo jingle ni wewe mwenyewe utakavyoweka. Of course cha msingi cha kuzingatia tu kuwe na clarity, yani kile kitu ambacho unakusudia kisikike kiwe clear, kieleweke umezungumza kitu gani. Alafu kitu kingine, ama mambo mengine tunaweza tukaita ni makolombwezo tu, kubadilisha pitch. Kwa hakikisha wave yako inakuwa moja, lakini unaibadili badili katika sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano kama mimi hapa wave yangu hiyo hiyo imeanza na reverse effect, lakini ikaja tena ikajirudia hapa mimi hapa Das das hapo hapa nikabadilisha sauti kidogo das
Das mix, mix. Das mix, mix,
kwenye mix hiyo, mix mix nimebadilika
mix, mix.
Kwa ukisikiliza unapata kitu kizima kama hichi.
Das mix, mix.
Okay, thank you so much. Nashukuru sana kwa kunifuatilia. Hope utakuwa umeelewa vizuri sana. Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Kama huja subscribe, make sure una subscribe channel hii. Lakini pia kama wewe ni mfuatiliaji siku zote na umekwisha subscribe, basi niwekee comment au unaweza like video zangu pia, unaweza ukani WhatsApp kitu gani nifundishe kama tutorial. Okay, asante sana kwa kunifuatilia.